Isaya 41 mstari wake wa 10 na hata 11.
Isaia ni 41 mstari ni wa 10 na 11. Isaya 41 verse 10. Na tusome. Usiogope,
Usiogope.
kwa maana mimi ni pamoja nawe.
Yes.
Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako.
Yes.
Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Yes.
Tazama, wote waliona hasira juu yako watahayarika na kufadhaika. Watu wasindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia.
Na wewe na kuangamia, na kuangamia. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaonyeshwa ya kwamba uoga ni roho. It's a spirit. Fear is a spirit. That's why inaanza usiogope. Kuogopa kunaleta mambo mengi sana. Ni sababu watu hukosa kufaulu ni sababu ya uoga. Bwana asifiwe. Watu wengi wamekosa kufaulu ni sababu ya uoga. Na wameokoka. That's why unaona Mungu mwenyewe anasema ni pamoja na wewe, usiogope. Ni sababu tunaona ya kwamba uoga unaweza tuma wewe mwenyewe usiwe mtu wa maana katika maisha yako. Because fear is a spirit, na inaweza kakuweka ya kwamba usifanye jambo lolote. Unalisikia kwa moyo wako unataka kufanya jambo fulani, lakini katika hiyo uoga, Bwana Yesu asifiwe. Sababu sasa hivi nimesikia nabii akiongea kuhusu manabii, akasema ya kwamba wengine hushindwa kunena, wanasikia wanataka kunena, lakini ndani yao wanauoga, so wanakosa kunena kile ambacho Mungu alitaka wanene. Sasa wanakaa kimya. Sasa Mungu anakosa kuwatumia ni sababu Mungu haendi na waoga. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa unaambiwa utakuwa tajiri, ndio utakuwa tajiri, na umeambiwa kwamba Mungu atakubariki, lakini kuna roho ingine inakwambia enda uanze kazi ya 2,000. Unarudi unaona hii 2,000 nikiweka kwa kazi itapotea. So zile 2,000 ni sababu ya uoga, ama zile pesa unazitumia kwa njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo chance inaenda sababu ya uoga. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imetuambia kwamba wakati Isaia alipokutana na Bwana, kuna mambo iliyomfedhehesha sana, ikatuma hata yeye mwenyewe aanze kuogopa, akaona ni kama hatembei na Mungu. Na hii ndio inakuaga na watu wengi, mpaka wengi wameshakuja kwa hii madhabahu kuuliza, kweli mimi naona ni kama sitembei na Mungu, kweli ni kwa nini? Ni sababu ya kwamba lazima uelewe kuna vitu vimemfinya mpaka amewekwa uoga, mpaka sasa akaona ya kwamba amekimbia katika ule usalama, ametoka katika zile njia ambazo ni za hekima na neema, sasa ako mwenyewe, na sasa anaona ya kwamba ni kama ameachiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Uoga ni roho inatembelea kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Uoga ni jambo ambalo linaweza tuma usije ukaona ufalme wa mbinguni, usije ukauona kabisa. Praise the living God. Uoga, kuogopa. Ogopa yale mabaya, lakini yale yana manufaa na yanaweza kukusaidia, usiyaogope. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo mimi niliitwa Niliitwa nikaamini ya kwamba nimeitwa. Vitu vingine nikaviwacha. Nikaanza kuangalia kwa njia ingine. Ningekwambia haungekubali, ungeogopa. Leo hii Bwana Yesu asifiwe. Kupitia kwangu nimezaa watoto wengi sana. Wengine hawako hapa, ni wachungaji, wako na makanisa yao, wanahudumu, wameenda, Mungu amewafungua. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe sababu ya uoga unafunga mambo mengi katika maisha yako, lakini hauelewi. Bwana Yesu asifiwe. Sababu uoga ukikuingia, hakuna kitu kizuri unaweza kakiona kikiwa kizuri. Uoga, fear. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uoga unaleta shida. Na tunapoangalia mahali pale, tunaona unawekwa katika hali ya uoga ya accident. Yaani kuna vile unaweza enda na gari, ukienda na gari unasikia ni kama itaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wale wameshawahi kufanya accident, mtu hufanya accident na gari, na gari lingine linakuja linambeba, anaenda hospitali. It's the same car. Ni familia moja tu yenye imekutesa na yenye imekuchukua na imekupeleka hospitali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta ya kwamba kuna mtu anawekwa kila wakati roho ya kusikia kwamba ni kama hataishi, kama atakufa. Hata akikaa hivi anaona ni kama atakufa. Ana uoga mwingi sana katika maisha yake. Anaona ni kama sasa atakufa, taisha. Bwana Yesu asifiwe. Anaona sasa ni kama ameisha. Akifutwa anaona sasa ni kama ameisha, sasa hiyo ndio mwisho. Analia, anakaa chini, anaanza kulia. Sasa nimefutwa kazi, sasa nimefanya hivi. Yaani uoga unamuingia ya kwamba maisha yake yameharibika, hapo ndio mwisho wake. Na unajua uoga unaweza kakutuma, unaweza tuma kile unachofanya ni sababu ya uoga ukifanye ka Mungu. Uanze kukaabudu sababu we ni muoga katika maisha. Uanze kuabudu kazi. Bwana Yesu asifiwe. Uanze kuabudu your boss badala umrespect. Uanze kuabudu kile ambacho kiko mbele yako. Uanze kuabudu pesa badala pesa uzitumie zikusaidie. Unaanza kutengeneza kamungu. Kale ni kamungu kako. Kakiwa hakako machozi inakutoka. Unaanza kuabudu mke wako, mume wako, unaanza kufanya kamungu. Na Biblia inatuambia kwamba katika Exodus number 21, usiabudu Mungu mwingine ila Mungu aliye hai. Usimuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Uoga unatuma mtu anaenda kwa waganga kuchukua kamuti ati ndiye atengeneze nyumba yake. Ni uoga. Anaona nyumba ni kama itaenda. Anapewa matawi zinabodabodwa, naambiwa hii ndio itaenda kukusaidia. Uoga. Fear. Anaona sasa hakuna njia nyingine. Sasa afadhali niende nitafutane na mtu ambaye atanidanganya nimpelekee kitu yangu, niende nimwaga mwage ile jivu na nini hapo, ndio ama niweke kwa chakula, ndio huyo mtu atii. Badala ya kutii anaharibu mtu wa Mungu.
Ukiona mtu anaenda kwa kamote, anaenda kuchukulia bwana yake ama nyumba yake, sasa yeye ameanza kuharibu kazi iliyokuwa ya Mungu, sababu huyo mtu ni mtu wa Mungu. Sasa umeenda kutengeneza, unaenda kutengeneza ile Bwana hakukutengenezea. Mungu si alijua. Kwa nini wewe unaenda kutengeneza? Ati ni kama kurekebisha Mungu. Ha? Unaenda kurekebisha Mungu. Mungu hapa kufanya hivi, wacha niende nichukue hii, niende niweke hivi. Muda, sababu Mungu hana haraka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona roho ya confusion. Chochote kinachokuja kufanyika katika maisha yako, roho wa kwanza kutembea ni confusion. Sasa wewe unapatanga mtu anajishika kichwa, hata sijui nifanye nini, kwa nini nasikia kichwa yangu, hata sijui nianze wapi. Ukisikia mtu akisema nasikia nashindwa hata nianze wapi, msaidie sana kwa maombi. Huyo ako na spirit ya confusion. So confusion ndio inafungulia milango hizi zingine, because lazima uwe confused ndio kitu ifanyike. Siku moja nilienda Eldoret, miaka mingi imepita, wakati ambapo Kenya ilikuwa inaenda kupigana huko na Saboti, miaka ya Kibaki. Praise the living God. Lakini unajua nini? Ikifika Eldoret muda wa saa 2 saa 3 ndio zile vifaru vipite. Praise the living God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kuna roho ambaye sasa iko nyuma ya confusion, imejaribu siku nyingi kukupata, lakini sasa itatumia confusion. Wale wanauza, hawa wanarudisha change, nyinyi mnauza. Hujawahi kutana na customer mpaka unarudishia pesa mingi. Hello? Si mmefanya biashara? Hujawahi sikia umerudishia customer pesa nyingi ama ukapea ule mtu sio yeye? Ni kusema ya kwamba kuna roho ya confusion. Hiyo roho ya confusion, nyuma ya roho ya confusion kuna wizi, kuna roho ya wizi. Kwa hivyo kuna unataka kuibiwa. Praise the living God. Ama hujarudishia mtu pesa mingi miaka yako yote venye umefanya biashara, hujawahi?
Mara mingi.
Mara mingi. Hata unakuta uko confused. Ukiona hayo jua ya kwamba is the spirit of confusion. Chukua nafasi ikemee. Sio lazima uombe, uchukue nafasi ya kuomba sababu pengine uko mahali fulani. Lakini tamka, sababu kinywa kutamka hilo neno peke yake limeondoa hiyo spirit. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimekataa roho ya confusion in Jesus mighty name. Unakuta hiyo roho imetoweka, wizi umeondoka. So maybe ulikuwa umepangiwa uibiwe. Sio lazima uwekwe bunduki, sio lazima utumike kwa silaha, lakini kuna kitu inakuiba, imeplan kukuibia. Na kukuibia lazima ujue ni roho ambaye inakuja ya kutuma uwe maskini. Bwana asifiwe. Urudi pale chini, unaibiwa, lakini hautaibiwa kama wewe unajua. Ni sababu lazima zikufanyie sarakasi, zikupatie roho ya confusion, uache kuelewa. Naongea na wewe, naongea na wewe makasiriko, naongea na wewe hasira. Mr. and Mrs. Hasira, achana na hiyo shida. Hiyo ni shida mbaya. Hiyo shida itakuletea magonjwa. That's why unaona magonjwa. It come with diseases. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inakuja na kuharibu, ina distract, inabomoa mambo mengi sana. Mipango yako unabomoa. Haleluya. Lazima tuelewe the spirit vile zinafanya kazi na zinafanyaje. Spirit inaumbwa kupitia mdomo wako. Kile ambacho unanena kitafanyika, is a spirit. Leo hii ukisema ya kwamba mimi nitakuwa tajiri, utaanza kuumbika kama tajiri. Utajiri utaanza hata kama ni kabiashara kale ka 500, itaanza kuumbika, ni sababu utajiri ni kale kabiashara. Ukapeperu, yani ukaweze, ukaweke, unaitwaje, kupasha moto.
Ile kufanya Bwana Yesu asifiwe. Ndio moto wake. Bwana Yesu asifiwe. Unakapepeta ukisema utajiri wangu ndio huu. Mungu hata kama sio hiyo, kupitia kwa hiyo kazi mahali unafanya kutakuja mtu ambaye atakuchanua kwambie kuna kazi nyingine, tafuta pesa fulani. Atakujia hapo kile unauza, sababu ulinena na kinywa chako. Sio kuambiaga unaona huyu anakaa hivi, huyu anakaa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati ambapo Adam na Eve mwenyewe walipoumbwa na Mungu, walitengenezewa nyumba ilikuwa inaitwa Garden of Eden. Hiyo ndiyo nyumba yao. Na Garden of Eden ilikuwa na chakula, sababu siku hiyo hakukuwa vitu vingine, ilikuwa matunda. Sasa unaona hata Yesu mwenyewe anasema matunda ya Roho ni 9, they are 9. Because matunda ndiyo kitu ambacho Mungu amekuweka mbele. Ukienda hospitalini hauwezi ambiwa ya kwamba uwe unakula michere, maugali, unaambiwa kula matunda. Kula matunda. Kienda hospitali kupelekea mtu kitu namwambiaga ninapeleka matunda, sababu pale katika matunda kuna uzima. Kuna kitu kimefichwa ndani ya matunda. Ukikitumia vizuri sana matunda, ukiyatumia vizuri sana, kuna kitu huwa kimefichwa ndani ya matunda. Na hata physical, wewe mwenyewe ni vizuri wewe unakula matunda. Tafuta nafasi yako ya kula matunda. Enda mahali sokoni, is the cheapest. Matunda is the cheapest. Chakula ile ya rahisi sana ni matunda Kenya hii. Is the cheapest. 5 shillings. Uko na ndizi, si ni kweli? Shilingi 5. Na shilingi 5 iliisha kazi. Una ndizi. 10 bob. Umekula machungwa. Hiyo ndiyo matunda ya hii mwili, lakini matunda ya roho. Bwana asifiwe. Haleluya. Tazama wote walioona hasira juu yako watatayanyika na kufadhaika, watu washindanao na wewe watakuwa si kitu. Lazima uelewe ya kwamba wakati ambapo wale wana hasira ni wanajaribu kushindana na wewe. Kushindana ni kusema ya kwamba kuna kushindana ukashinde ama ushindwe. Those two things. Tunaomba Mungu ndio tushinde, naye ule mwingine anakujaga ndiye tushindwe. Sasa lazima ujue ya kwamba kushinda ni lazima uwe na mambo fulani, uwe na character fulani. Character. Na character ni kusema uwe na uzoefu. Kujua ya kwamba mimi nimeokoka. Isiwe unakumbushwa umeokoka. That's the problem. Wengi ukumbushwa. Unajua leo ni siku ya kanisa. Unajua tulisema Friday tutakuwa tukienda 6. Tunaenda kuabudu Mungu. Tunaenda kuomba. Friday. Unakumbushwa na simu, unakumbushwa na message. Kwa nini unakumbushwa? Why? Kwa nini unakumbushwa? Na ushaambiwa. Siweke katika medura huko nyuma, back huko nyuma. Weke pahali ambapo zinakaanga ndio ziwe zinakumbusha mtu. Kumbuka kuna ibada, kwa hivyo jipange Friday. Jipange Sunday. Jipange wakati ambapo unahitaji kuwa unaenda katika madhabahu. Jua wakati huu unahitajika kwa madhabahu, na saa hii sitaki any confusion, nahitaji kuwa mahali fulani. Hello. Isaia mwenyewe alitumwa akaenda kwa nabii akasema ya kwamba, thank you. Akasema ya kwamba nabii atakufa, lakini nabii alipofikiwa alienda kwa ukuta akakumbusha Mungu, akamwambia kumbuka vile ambavyo Bwana nimekutumikia miaka hiyo yote. Mungu ni kusema ya kwamba unaweza, lazima uwe unakumbusha. Kwa hivyo hata binadamu mkumbushe. Mungu ni wa kukumbushwa. Wengine wanakosa kufunguliwa ni sababu hawataki kukumbusha Mungu. Ni vizuri kukumbusha Mungu. Hata ambia Mungu, mtumishi nilisimama na mtumishi wako Mungu, hata nami Bwana ninahitaji kitu fulani, atakumbuka, atafungua njia zako.
Let the voice of the blood of Jesus silence every voice calling for destruction over my life. Hebrews. Umefika pale Hibrania. Waibrania 12 mstari wa 24.
Waibrania ni 12 mstari wa 24. Hebrews 12 verse 24. Na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyiziwa inenayo neema kuliko ile ya Habili. Angalieni msikatae yeye anaye, maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye aliyewaonya juu ya nchi, zaidi sana hatutaokoka sisi tukijiepusha na yeye atuonyaye kutoka mbinguni.
Haleluya. Bwana asifiwe. Hebrew 24. Wahibrania 12 mstari wa 24. Naye Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyiziwa inenayo maneno kuliko ile ya Habili. Damu ya Yesu peke yake ndio ina agano, inavunja kila roho. Hiyo damu peke yake ndio inaogopewa na maroho zote, haziwezi ikunywa, haziwezi ikunywa. Mtu aliyeokoka, mtu ambaye anampenda Kristo, anayotii sheria za Mungu, hata akipelekwa mahali ambapo ni kwa uganga, kwa nini wanakataanga? Wanasema hiyo damu ni chungu, hatuitaki. Wewe mwenyewe ukikaa katika njia za Bwana, hakuna roho, hakuna uweza ambaye utaweza kukuondoa katika ukweli wa Kristo. Damu ya Kristo inayo uwezo. Damu ya Kristo alipoingia kifoni siku tatu, ile damu ikakataliwa katika kifo. Hivyo kikasema hapana, hii hatuhitaji. Siku ya tatu akainuka, akapiga roho ya mauti, kwa sababu ana uwezo. Hiyo roho ya mauti ikaondoka, akawa mtu ambaye amekamilika. Leo hii Bwana anataka ukamilike. Mungu anataka kukuondolea yale mambo ambaye yameleta confusion katika maisha yako. Ni sababu wewe ni mtu wa maana mbele ya Kristo. Mbele ya utumishi ya Mungu wewe ni mtu wa maana. Wewe ni mtu ambaye una maana katika ufalme wa Mungu. Lakini roho haziwezi kukukubalisha uendelee, sababu ukiendelea utakuwa testimony ya watu wengi. Utakuwa mtu ambaye amefanya kazi ya kuleta watu katika ufalme wa Mungu, lakini maroho haziwezi kubali. Tuko mwezi wa kuharibu kila maroho zinenao kinyume, zitendao matendo katika maisha yetu kinyume hata na mapenzi yetu na mapenzi ya Mungu. Tuko wakati huo, Mungu ametukabidhi wakati huo, lakini damu ya Yesu ina uwezo, ina nguvu, ina mamlaka. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Njoo, kuja, come here. Nipe mic. Mbio. Simama tu hapa, mpe mic. Shikilia mic. Bwana asifiwe. Haleluya. Chukua hiyo mic kama ushike. Huyu mama tulijuana naye miaka mingi imepita. Miaka sio midogo, miaka. Tukijuana na yeye, kuna maroho za shida. Mnajuanga maroho za shida?
Za kutuma hata kukula ni shida. Tulijuana naye na ako na watoto, ako na mzee. Bwana Yesu asifiwe. Ako na mzee. Lakini ndani yake kulikuwa na kipawa kizuri cha biashara. Mungu akaninenea, fungua huyu mama. Alikuwa anakuja mpaka ananiuliza, kweli mchungaji, itawezekana? Nataka niwaonyeshe vile maroho zinafanya kazi. Huyu nawapa huyu, kuja kijana. Kwa wapi yule sister? Kuja. Huyu kijana na jirani tunamjua, ni wa hapa sana. Kosangi ibada hata mama yake akikosa. Sasa huyu ni kijana, ako na msichana mkubwa ameoleka sasa. Na ako na mwingine. Kijana mwingine ako wapi? Ako Sunday school. Huyu nilimjua akiwa Sunday school, kijana kadogo sana. Huyu amekulia hapa. So huyu ni COK damu. Na hata huyu. Huyu nadhani wengi hamjui. Lakini atatueleza yeye huwa anaenda wapi. Huyu mama tukijuana na yeye, chakula ilikuwa shida. Kukula, na unajua kukula ndio kitu ya mwisho dunia hii. Na food, when you see you have a problem of eating, the ministry of food, jua kuna mahali ambapo kuna shida. Ni sababu mwanadamu wa kwanza kuumbwa, Hawa and Eve, hawakuuliza kama tutakula, walikuta chakula tayari kwa shamba. Isone ni kuambiwa mkule hii ile msikule. So walikuta tayari. So if you have a problem na kukula kuna shida. Rudi pale katika junction ya spiritual, uulize ni wapi njia nilipotelea ya mbinguni ya kuendanisha na Mungu, sababu chakula is a must if you are alive. Ati chakula ni nini? Kama uko na hiyo inaprovidiwa na Mungu. Hiyo ni godly. Lazima atengeneze kajia ka chakula hata kama uko kwa desert. Nataka usaidie mtu ako hapa, ubebie hiyo maspirit na vile ulifunguliwa na vile Mungu amekufanya mpaka mahali umefika.
Bwana asifiwe. Naitwa Mama Ian. Nilikuja wakati cha ilikuwa Street 8. Seme nilikuwa na shida juu hata kuna wakati watoto wangu walikuja church 2 weeks kama wajakula, wanaamka asubuhi wanakuja church kama tujakula sapa. Hadi mimi mwenyewe naona sitaweza kukuja church juu watoto wajakula na uko kwa church na kwa nyumba hakuna kitu umeacha. Mimi naona tu watoto waende, mimi nibaki kwa nyumba. Ndio nilikuja, akaniuliza ni nini ukujangi church, nikamwambia mimi hata kitu ya kukula yenyewe sina. Sasa hii Mungu amenibariki, niko na kazi, bwana yangu ako kazi, na Mungu amenibariki, cha kukula sio shida na kuvaa sio shida. Maisha imebadilika, tunalipa nyumba sawa, tunasomesha watoto, watoto wafukuzi. Kuna wakati huyu mtoto alisoma shule mwaka mzima wakiwa wawili bila kulipa. Juu head teacher aliwafukuza, akawafukuza, nikawaambia kaa na wao, nitakaa na wao kwa nyumba. Wewe wanakaa tupo kwa darasa, mnasomesha wale wengine hao wasisome. Lakini maneiba wasione watoto wangu wameshinda wapi kwa nyumba. Afadhali wavae uniform waende shule. Lakini saa hii Mungu amenibariki na maisha yangu imekuwa sawa. Na hiyo baraka yote imetoka kwa hii church. Mungu awabariki.
Thank you. Ukiona hata mtu akihubiri hapa unaona yeye ako na pesa. Ukiona akitoa testimony ako na pesa. Mama, mama. Na wewe hujajua Mungu vile anafanya. Sasa wao nawapatia testimonies. Nawapa testimonies. Hata Sunday nilikuwa na testimonies ya huyu mzee. Huyo nikamweka pale sababu wakati huo kulikuwa picha. Anakuja ananiambia mimi nataka kwenda nyumbani nimeisha. Namwambia kaa hapa tutaomba.
Kawaambia sasa na drive. Mtu aliyekuwa anaenda nyumbani sababu hana ndururu hata shilingi, anaenda nyumbani. Na wewe bado uko na wasiwasi. Haujaelewa ule Mungu ambaye unamtumikia. Mungu in the beginning, Genesis, Mungu akasema na kuwe na mvua, kukawa. Na kuwe na milima, kukawa. Akasema na kuwe na ndege, kukawa. Haujajua ya kwamba unapotamka mambo mengine ukiwa ndani ya roho zinaanza kufanyika. Wewe unacheza tu na wokovu huu ambayo ulinitoa kwa makaratasi ya simiti. Nililalia makaratasi ya simiti. Sina blanketi, najifunika jacket. Wokovu huo unauchezea. Wokovu wa mama ambaye anakuja bila chakula na watoto. Unaangalia watoto hivi unashindwa. Mhubiri anahubiri hapa na unashindwa, sasa huyu mhubiri ananiambia nini na watoto? Leo hii umesikia? Hiyo ni testimony. Niko nao hapa kanisani. Praise the living God. Hata hiyo mic. Hosana, Hosana, tumwimbie Hosana, Hosana, Hosana. Hallelujah. Kuja Njoroge, come here. Living testimonies. Huyu tulijuana na yeye ni kijana wa hii kanisa. Ameishi hapa. Huwa anakuja tu mara kwa mara. Na sasa ufuatilie. Fuatilie sasa, usiwache. Kuna kitu Mungu anataka kukupatia kingine. Bwana Yesu asifiwe. Tulijuana na yeye akiwa anaishi kanyumba kingine kalikuwa kameinama hivi kama bati pale Chokaa. Huyu umeomba. Huyu amenipeleka mpaka fellowship kwao nyumbani, mahali amezaliwa na mzazi. Kafanya mahali pale ibada. Hata ni mwaka huu, si ni mwaka huu? Baada ya kuwa na yeye miaka 8, tuko na yeye miaka 8, 8 years. Sasa uone miaka 8 alikuwa wapi? Na alikuwa mtu wa hasira, sijui kama zimeishaisha. Sasa hiyo una zimepungua. Alikuwa mtu wa hasira ile mbaya mpaka Bwana Yesu asifiwe, mpaka nimeenda kwake kupunguza punguza nyumba. We. Imeisha. Ambia watu mahali Mungu amekutoa.
Bwana asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Peter Njoroge. Mimi nimeona Mungu. Yes, chakula sikuwa nakosa mimi. Lakini nao pesa nikishika kama imefunguliwa ugonjwa zinakuja, shida zingine sasa zinatumika tu hivyo, nakuwa hata sina nguo. Lakini venye nilikuja hapa, mchungaji akanisaidia tu, uwepo wa Bwana nao ukashuka. Zile vitu aliniahidi nikasubiri tu, zote zilitendeka. Sasa ikifika kukuja kanisa, saa zingine unakuwa wiki wiki hujafanya kazi, zingine nakuja Sunday inabidi niende. Sasa nikakuja on Friday, sikukuta mchungaji,
Yes.
nikuta Pastor Catherine. Akaniambia ni make sure nianze kurudi kanisa, na mimi nikamwambia venye Mungu ameamua nitarudi, venye alikuwa nimemwahidi mwaka sitakosa, nitaanza. Sasa leo asubuhi nilizima simu nikaambia mama, hata ananiuliza unaenda, namwambia naenda.
Hey, si makofi mazuri ya kuzima simu. Jameni.
Nitarudi kanisa, nataka kurudi kwa njia ya Bwana. Niendelee naye aniinue zaidi tu.
Yes. So,
Hizi vitu za dunia zitaisha, lakini Moja tu itaisha.
Yes. Ni kweli.
Ile uzima wa milele na milele nataka kuwa kwa Bwana.
Amen.
Zingine nitaziacha hapa duniani zote.
Hebu waambie zile Mungu amekutajia na zile kile Mungu amekupea au kuwa nacho.
Mimi nilikuwa tu na kaplot, sikuwa nimeweza kujenga. Lakini vile nilikuja hapa nimeshaweza kujenga. Kazi yangu ikainuka, nikajiwekea mpaka gari. Sasa ukiniita kila mahali naweza peleka vitu zangu, nikiitishwa napelekaga tu, hata sina wasiwasi kwa barabara.
Yes. Jameni. Hallelujah. Yes. Sababu kwa nini ni nini natuma niwaelezee kwa vitendo? Usione tunahubiri tu hapa. Usione tu tunahubiri. Usione tu ninahubiri hapa Sunday, Sunday, Sunday. Uone pia kuna wale wanahubiriwa na wanashika, wanaanza kuifanya yenyewe, inaanza kufaulu. Sasa kesho ni wewe. Sababu niko na wengi. Tomorrow is you. Praise the living God. Kesho ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tulia kwa huyo Mungu. Huyo Mungu ukitulia kwake tofauti.